Vyote tunapitia ndani vya mzuri vya mbaya, wewe peke na nguvu yako hawezi wezi. Amen. Amen.
Amen.
Busiku tunalalaka, lakini Mungu akufungua macho uone watu wanakufanya vita, uone watu wenyewe wako na kresele juu yako, uone watu wenyewe bila ya kukuatake usiku, lakini Mungu sawa ni wa neema anatumaka maangelu arme celeste na mwantu inakuanturaka inakupigania vita vyenyewe kuna viona. Bwana siwe sana.
Amen.
Ndio Daudi anasema hauwezi kukompare Mungu na mtu mwingine. Ule mwenyewe tunaomba mimi na wewe iko na nguvu za ajabu. Na nabii Elisha mtumishi wake atoka nje usiku usubuhi kwenda kuangalia kama kujisulaje, anakutana pikuwa mtume na mashaa maarume na pia mafunga inakuwa matake, nasema anarudia mbio munyumba, sema profeti wa Mungu, nabii wa Mungu, majeshi ya ajabu ya kutufunga kule nje. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe. Nabii akasema hana macho huyo, hana macho ya kiroho. Haleluya. Tuombe Mungu atufungue macho ya kiroho. Akaambia kuya hapa, akaomba Mungu, Mungu mfungue macho. Hii haiko macho, hii ni mwili. Amen. Kama Mungu anakufungua macho uone vita yenyewe unakupigania, hawezi acha kufika kwa kanisa. Bwana siwe sana. Bado viko mingi wanakupigania vita, wanakufanya vita mjamaa yako kule kwa fadhili unaishi. Hii tunaishi ndani ni maisha ya madawa tu. Kama tuko wazima mimi na wewe, kama ulikuwa unachunga watoto, jua kuwa ni neema ya Mungu. Bwana siwe sana.
Amina.
Mungu akamfungua macho, akamwambia toka sasa nje. Sali toka nje, kwa sababu anaangalia sentire yenyewe na banture inashinda wale walikuwa kuwafunga. Bwana siwe sana.
Amen.
Donc tujue kuwa Mungu ni wa ajabu. Daudi kwa anaonyesha ukuu wa Mungu. Anasema ule Mungu tunaamini na wewe ni Mungu mwenyewe anaishi mbinguni, hatuwezi kukompara na wengine mtu. Asema natoshaka de la poussière il retire le pauvre. De la poussière il retire le pauvre. Ase mtu mwenye hana kitu, mtu mwenye alikuwa mwenye hana valeur, Mungu anamtoshaka uchafu. Amen. Daudi alikuwa nani? Hakukuwa na valeur, hakukusomaka sawa wewe, hana tena niveau yenye uko nayo, lakini Mungu alimpandisha. Bwana asifiwe sana. Mungu alimtosha muulongo kwenye alikuwa, sababu ule mwenye alikuwa roi Muisraeli alikoseaka Mungu. Saul, Mungu anamwambia kusoma kitabu cha Wafalme, Mungu anamwambia wewe upigane vita, lakini vitu yote uangamize kule. Banaenda wanapiga vita, wanapiga vita sawa na uwe ile batu wale mwingine, banakata manyama ya kabika bambi ile iko minono minono ile ya bien babishutu ya bien banaleta ile manyama kabika bambi ase wanaenda ku offrir kwa Mungu. Mungu naye anamuita Nabii Samuel, anamwambia huyu mtu wako mwenyewe ulililia namna gani enda mimi mwambia aangamize vitu yote, qu'est-ce qui ne va pas? Mimi na regrette sana jua nimchoisir kuwa roi. Mungu akasema mingi na usiku na Nabii Samuel usiku mzima. Bunakucha nabii anaenda kumuona nani mfalme. Anambia mfalme, habari ya kwenye nasema oh no, ilikuwa bien, tuliwapiga vita, tuliganya, ilikuwa bien. Sasa mbona unasikia makondoro masikio yangu? Unasikia makondoro mangombe ziko zinalialia ni nini? Ulifanya nini? Asa no, tuliomba wanywa budogo budogo vile vya mnene mnene tukaletea Mungu. Mungu atusamehe sana. Mungu anaweza kukupatia message. Anakuambia fanya hivi, tembea hivi, tembea hivi. Ukienda le contraire tu na ile volonté ya Mungu, pour lui unakuwa mbali na yeye, unakuwa décret, unakuwa l'écart na yeye. Le fait que hakufanya vile Mungu alimwambia, alikosea mbele ya Mungu, alikuwa déjà déconsidéré. Bwana tumie sana.
Amen.
Nabii akamwambia no, ulikuwa na besoin kweli umtolee Mungu sadaka, lakini kutii inapita kutoa sadaka. Bwana tumie sana. Ase kutii inapita kutoa sadaka.
Nabii wa Mungu akaenda akaanza kumulilia Samueli, kuna Mungu huruma, kuna Mungu huruma, kuna Mungu huruma. Mungu akasema hautaenda kumwombea mtu huruma, nilishamtapika, haiko tena mtumishi wangu. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kukuélever, Mungu anaweza kutia ku niveau moja hivi ya yulu sana, anakuvaloriser hata ukuwa na valeur, lakini ukimkosea tu ile confiance yenyewe ulikuwa na yeye katika na nakutupa mbali, hata uombe namna gani hautapata ile neema tena. Bwana atumie sana. Mungu akamrejeter, akamwambia wende mujamaa, wende mufamia nani ya Isai ule Bethlehemite, mtu wa Bethlehem, kuko mtoto mmoja mwenye ananifurahisha sana. Amen. Niko naonyesha namna gani Mungu aliélever Daudi. Mungu anamtosha mavumbi kwenye hakuwa na valeur, akamupandisha. Parce que à l'époque là, baba walijua kama mtoto wa mwisho hawezi rizi kwenye wakubwa biko habikuwake. Amen. Bwana asifiwe. Mtoto wa mwisho, mtoto mdogo, hata leo tunaiwaka baba akikufa batatiana si fils aîné. Ule mkubwa ndio mnaga baba yenu bila kuwaka, c'est la loi de la nature. Na Esai naye saa yenye nabii alifika akamwambia tutolee Mungu sadaka, baka akatia watoto mbele ya madhabahu. Nabii akasema sasa, bakaita mtoto wa kwanza kia munene. Mungu akamwambia hapana, mie siko sawa wewe. Mie Mungu siko sawa nyie mnaangaliaka nje sio wa mnene, wa kabambi, wa kwanza, wa pili. Mie naangaliaka ndani ya roho. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi siangaliake nje. Moi je ne regarde pas l'aspect extérieur. Mungu anaangalia, anachunguza roho ya mtu. Mtoto wa kwanza anapita kwa madhabahu. Anapita, Nabii anasema Mungu anakatala huyu. Amen. Wa pili anapita, Mungu anakatala huyu. Watatu anapita, Mungu anakatala huyu. Wai batu wote wakaishi. Nabii Samuel anasema koma. Mbona Mungu ananiambia nabii nani roho iko kwa watoto yako? Sikia kwenye Daudi anasemea kama no, Mungu usimcompare na mtu. Anatoshaka mtu mavumbi anamuélever. Donc hayali yuko nayo leo. Usijizarau. Bado atakutilia mipaka utavuka hapa, lakini Mungu atakuvukisha. Haleluya. Bali sema jua kusoma, hauenda Ulaya, hauwezi kuwa mwenyewe alisoma. Wewe wale wa pastor walisoma théologie ndio utaikala hapa. Bali sasa ya théologie, wewe hapana. Uko tu pastor tu wa hivi hivi. Lakini Mungu haangalia masomo ya théologie. Kama anatia kitu ndani yako, atakuvaloriser. Bwana asifiwe sana. Hata angalia sasa kusoma théologie au kusoma. Ukiangalia kwanza manabii ya mingi ya kusoma mingi, biko na maele ya kiroho atia ndani yao. Bwana asifiwe sana. Watoto wote wakapita, kisha akauliza Isai, "Mimi njoo watoto wako wote hapa. Njoo watoto wote hapa." Sasa ndo kuka mwisho kule kachunga ng'ombe. Amen. Mchunga ng'ombe akwake na valeur. Tangu zamani un berger n'a jamais eu de la valeur. Asa sika berger kama kachunga ng'ombe njo kanabakia. Asa mwende mlete kachunga ng'ombe. Hatutatoka hapa na kale kachunga ng'ombe hakayafika. Amen. Angalia gisi mazarau inakuwa kama société. Bakamutilia limite. Mchunga ng'ombe ni nani? C'est rien. Mchunga ng'ombe atakuwa wao. Kwenye ba intellectuel biko, kwenye mafisi ene biko. Wewe kuko mkono wana makenza, bako matrata karanta biko, batakukamata wewe namna gani? Lakini Mungu haangalii sababu tuangalie. Mungu anaangalia roho ya mtu. Asema linda moyo wako kuliko yote yalindayo. Haleluya. Linda moyo wako kuliko yote yalindayo. Daudi alikuwa na kitu kile ndugu yake hakukuwa nacho, kile Mungu alitia ndani yake. Wakati mtu anapokea Yesu, anasema mimi na confie maisha yangu idirige. Mungu anakuwa anatia kitu ya mpya mu mtu, kitu kingine kile kinafanya uheshimiki. Bwana asifiwe sana. Utaona hata kama palikuwa kudharau nje, lakini sawa unatumikia Mungu, Mungu anakupatia valeur ya ajabu. Usijidharau ndugu yangu. Amen. Mungu kuna possibilité ya kuchanger statut yako, kukutosha pale kwa hiyo na kudharau na kupandisha. Watu wengi walitoka Kongo hawana valeur, lakini leo batatu bila mavoiture.
Amen. Kongo hapakuwa na valeur, lakini walikuwa wakajiconcentrer wakatia mikono ya Mungu na Mungu akabaélever. Ile mabarrières zile watu walitia sema na kusomaka. Hakusoma théologie, hawezi prophétiser, hakusomaka hivi, hawezi kupata kazi, hakufanyaka hivi, hawezi kuwa hivi. Ni malimites zenye sasa zilijiconfier mikono ya Mungu, Mungu akazibriser katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu abriser ile mabarrières yote ndio kutilia mdunia na mandugu yako, hasa hautavoyagaka, hautapataka bwana, hautapataka bibi, hautakuwa na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu azibriser leo. Haleluya. Daudi akaenda kumuita, alikuwa mchunga ng'ombe, alikuwa mtu mwenye hana valeur, un simple berger. Saa alifika, Mungu akamwambia nabii, angalia mfalme ule, upakae mafuta. Haleluya. Mfalme nje ule mwenyewe na dharau, ule mchunga ng'ombe, umuende upakae mafuta. Akamtosha pale chini kwenye alikuwa mchunga ng'ombe. Sawa, alimtia mafuta. Biblia inasema Roho wa Mungu mwenyewe alikuwa ndani ya mfalme ule wakati, Roho wa Mungu akamtoka akaingia ndani ya Daudi. Bwana asifiwe sana. Akaingia ndani ya Daudi, na wakati Roho wa mtu Mungu anatoka mtu, ni pepo ambaye inaingia sasa. Bwana tu sana. Ndio Daudi anasema Mungu anatoshaka mtu ku niveau ya chini. Usijidharau leo, wewe wa leo hauko wa kesho. Amen. Ile malimites yenyewe walitiaka itakuwa nul et sans effet au nom de Jésus Christ. Amen. Hata walisema hautaolewaka, hautachungaka pesa, hautapataka kazi, hautakuwa hivi na hivi na hivi. Ile ni masemi ya wanadamu. Mwewe décision ya mwisho juu ya maisha yako, juu ya nyumba yako, juu ya watoto yako, juu ya avenir yako ni Mungu ambaye tunaamini, Mungu wa JEHOVAH SHAMMAH. Bwana asifiwe sana. Daudi akasema, de la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève déjà pour le faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Wakati Mungu anakuwa anaélever mtu, anamtoshaka kwa mavumbi, anamwekea basi mwana wa shefu, batu wakubwa ya nchi, akakuwa roi kwa mfalme. Ni kweli mfalme amfanya vita, akamfanya vita, akamfanya vita, lakini sababu alikuwa mchaguliwa wa Mungu, sababu alikuwa oint de Dieu, alikuwa mpakuliwa mafuta, hakumuweza tena. Mungu ndiye kumpigania. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu aweza kutuchagua, usiwaze vita haitakuwa, usiwaze chuki haitakuwa, usiwaze hata kucritiquer. No, macritiques itaendelea, vita vitaendelea, lakini Mungu mwenyewe unatumainia, Mungu mwenyewe unaabudu, atakupigania vita, hata kuacha, atakushindia. Bwana asifiwe sana. Kama tunamkamata usurie, kamatia Mungu hapa pale, kukamatia huku, pa un pied dedans, un pied dehors, utaanza Mungu afanyage kazi. Utaanza Mungu hana nguvu, utakuwa mmoja unaaffaiblir puissance ya Mungu ndani yako. Kamata Mungu hapa, utaona makuu ya Mungu. Amen. Kamata Mungu usurie, utaona makuu yake. Vita inaweza kuya, magonjwa yanaweza kuya, chômage inaweza kuya. C'est pas un certain moment unasentir kuwa abandonné, lakini Mungu anasema atakuélever. Ile mablocage yote ile malimites watatia, yeye moment ataibriser na utavuka ile mipaka. Bwana asifiwe sana. Tusiogope mipaka wanasema tutilia, ni ya muda, ni ya muda. Mwingine anapeleka visa, mwingine anapeleka passeport. Ni Mungu wa miungu, mfalme wa falme, le roi des rois. Haleluya, haleluya. Daudi anasema il donne une maison à celle qui était stérile. Il en fait une mère joyeuse au milieu de ses enfants. Asema anampatia yule alikuwa tasa, anampatia mtoto, anamfanya mama mkubwa katikati ya watoto. Bwana asifiwe sana. Tunajua sie wote kama société, bibi mwenyewe azalaki hana valeur. Hatuna wale ba grand super na munaga ba super wa ba grand super wax, hatuna wale ba veste na munaga, hatuna kama uzalaki sio unapita tu ni kuteta tu, hata mashemeki utakuwa kuna valeur. Ule nani kia tu kutuvalia mashenete tu na kutuyazia wese. Amen. Kukula tu mabugana kulenepaka tu, hata mtoto hawezi kuzaa. Kisha nasema mlinga amela milangi. Amen. Ase Machupa wanakatakata. Sasa yeye akamezaka hayo, inakuwa mle mtumbu tu. Mtoto akiingia inamuua. Amela milangi. Ndio anapatia Kinshasa mlingano. Madharau inakuwa. Banaweza kukucheka. Lakini mwenye atakutosha mwele hali, mwenye atakuvaloriser ni Mungu tu. Bwana sio sana. Tunajua wale Ana bwana hao walionekana alikuwa na bibi na bwana, walikuwa wawili, walikuwa bambanda. Kila mtu anajua comment ule mama alikuwa objet ya moquerie. Mbanda yake alimdharau, watu mbanda walimdharau, hakuwa na valeur. Lakini hakuendaga kuona ba gynécologue. Hakuendaga kuona ba grand médecin ndio kutafuta solution. Alikuwa tu kutafuta solution nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa tu kumulilia Mungu. Alijua siku moja tu Mungu ataajiri. Bwana asifiwe sana. Alijua siku moja Mungu ataajiri. Ikafika siku yenyewe ilikuwa maneve. Anaweza kuomba Mungu penye alikuwa anaomba amsikilike. Iko na marmone, iko na sacrificateur Eli alikuwa anasema, huyu mwanamke mlevi ya saa 3 nini vraiment? Il est déjà ivre à cette heure-là. Amen. Bado wenyewe biko na sufuri kutafuta uso wa Mungu watawaza kama no ni bulevi na kucheka juu haweki unatafuta. Haweki unatafuta kwa kanisa ya JEHOVAH SHAMMAH. Mungu sana kiatu sasa yote hapa Biblia hapa. Tafuta nini? Ndio kishine. Sasa mkanisa haina wewe. Ah. Anakosa wazee. Banaanza kucheka. Banaanza kudécourager. Hawajui unatafuta nini. Haleluya. Hawajui kitu wewe unatafuta. Lakini wewe mwenyewe unajua kile unatafuta kwa Mungu. Siku yenyewe Mungu ataonyesha statut yako na kubriser ile mabarrière, ile mipaka. Bale wenyewe walikuwa na kudharau, Mungu atawakonfronta ile siku. Bwana sio sana. Amen. Jua tu kama Mungu kuna amezidi kushangisha statut yako. Ana hakuwa na valeur mu société. Kila mtu alikuwa na mdharau. Kila mtu alikuwa na mdharau. Baada ya hii badala baadaye kumdharau. Sasa alifika mwanza kulilia Mungu, sacrificateur Eli kuona akamwambia, mama ni nini? Ushalewa sasa? Silewe baba. Baba silewe. Na iko kumagoti. Silewe, niko na shida inanisumbua. Ndakia kulilia Mungu. Mungu alionee huruma. Amen. Mungu alionee huruma. Hakumwelezea shida yake. Alimwelezea tu niko na shida yeye inanisumbua, ndakia kuionyesha Mungu. Unaweza onyesha mwenzako mwanadamu shida uko nayo, sio anaonyesha Mungu anakucheka. Amen. Amen. Unaweza kuwa na shida ya kulipa nyumba. Unaweza kulilia mtu. Anafasi ambao kukusikia. Meso naenda sasa. Ndiye naye bwana. Kana wazee na tafuta na kuta franga. Ah. Sisi tu wakimbizi hapa. Amen. Wanda kwa mtu alikuwa na difficulté ndio sasa. Ewa. Hata mimi hapa viende. Sio natoka sasa ah. Ule ndasha haya naye. Anapala mapatano kunyoroka, kumbe anataka kitu kulilia watu. Amen. Anaanza kukritiki. Njoo mwanadamu ule. Njoo mwanadamu ule. Face B. Kuko face A na face cachée. Anaonyesha face ya kwanza tu. Lakini Eli le sacrificateur, kuhani wa Mungu anasema Mungu na kujalie maombi yako akutimizie lile ambalo ulitafuta. Bwana asifiwe sana. Regarde un vrai serviteur de Dieu. Alicompatir na yeye. Alimwencourager kiroho. Akamwambia Mungu wako, Mungu wako mwenyewe kuna lilia, kunaomba. Hawezi kuona mwanadamu, kuna Mungu akutendee lile ambalo roho yako ilitafuta. Bwana asifiwe sana. Na neno ya mtumishi wa Mungu hapana kuwa unaidharau. Mtu akisha kuwa mtumishi wa Mungu akikwambia neno, jua hilo itavaa mwili. Amen. Jua ile neno itavaa mwili, itaproduire effet escompté. Usidharau neno ya watumishi ya Mungu. So Mungu anatia kitu kingine ndani yao. Amen. Mungu anatia kitu kingine ndani ya watumishi yake. Mtu asha mtumishi wa Mungu anamuimpoze mikono juu yake, Mungu anatia kitu kingine ndani. Ndio maana kama una shida uende tu. Ile siku nakwambia si yeye, ni Mungu anatenda kazi ndani yake. Amen. Sana kuambia ndio simama kwa madhabahu. Ukishasimama wakati anahubiri sio yeye, ni Mungu kunasema ndani yake. Akitoka anakuwa sawa wewe.
Lakini hapa ni wakati wa kazi ya Mungu, na mwenye kazi ni nani? Ni Mungu. Amen. Akasikia maneno ya Eli, akaenda, haikukawia, akapata mimba. Sa Biblia inasema periode de sevrage, so anatoshaka mtoto maziwa, akakia na kale ka garçon. Imagine toi mtoto wa 3 ans, bakisha maziwa kwa mtoto ya 3 ans, 2 ans, wengine weko pressé, mtoto anamtosha. Unataka kiana ka 2 ans, 3 ans, waletea nani? Asa ule mtu huyu ndio kulomba baba, huyu ndio nilikuwa naombaka Mungu huyu. Amen. Huyu ndio nilikuwa naombaka Mungu, ninataka Mungu nipatie mtoto mwanaume. Ukinipatia yeye atakuwa wako, atakutumikia. Kweli basi mulete hapa. Sawa alimpana na roho yako wazi. Sawa alipana parole yake. Watu wengine wanapeleka naziri kwa Mungu sema ngali magumu. Anaambia Mungu nifanyie hivi, nitafanya hivi. Mungu nipatia kazi, oh nitafanya hivi na hivi na hivi. Nitakuwa nakutolea NDCM. Mungu nipatia kunyumba, sitakuwa nitakuwa nakuimbie. Ukipatia Bwana mwenyewe hivi, unaweza Mungu alikuwa anasikia. Na Mungu anaweza kutestea. Anakupatia angalia kwa tajiri. Ana alipana naziri kwa Mungu, ukinipatia garçon ndakupatia yeye atakuwa wao. Na akaheshimia ile maparole. Ile naziri alipatia Mungu akaiheshimu, akaitii, akaisikitia na Mungu akageuza mtoto kufanya nabii mkuu, Nabii Samueli. Bwana sio sana. Ndio Daudi anasema Mungu mwenyewe tunaomba mimi na wewe, haiko Mungu wa kawaida. Hawezi kukubaliana na mtu. Asana toshaka mtu chini umpandisha hivi. Ule tasa alikuwa mtoto, anampatia mtoto na anamkalisha nafasi ya yule mheshimisha na kwa tuna watoto. Bwana sana. Donc Mungu anashangaa stati ya mtu. Acha watu wakutilie malimiti. Hata watu wapande mazao ya kijamii juu yako watie malimiti, hata fukaka hapa, hata olewaka, hata voyagaka, hata pataka kazi, hata ile ni malimiti mawaria wanatia yenye iko na mwisho, itakuwa brisé tu nini na maombi. Amen. Ile malimiti, ile mipaka ya wanadamu. Mwenyewe neno ya mwisho juu ya maisha yetu, juu ya nyumba yako, juu ya santé yako, juu ya ministère yako, juu ya jeunesse yako, ni Mungu wa JEHOVAH SHAMMAH hai. Haleluya. Tusiogope. Unaweza kupitia madifficulté leo, unatoka magumu leo, lakini jua kama iko éphémère ya courte durée. Mwanadamu sitapitia magumu, lakini Mungu atakuacha. Wakati ya Mungu iko. Amen. Wakati ya Mungu iko, kunakuwa wakati ya kupanda na wakati ya kuvuna. Bwana siwe sana. Bwana siwe. Kunakuwa wakati ya kupanda na kuvuna. Kunakuwa wakati ya kucheka na kulia. Unaweza kupitia magumu leo, unaweza tendelea. Hapana. Hapana, itaisha. Wewe kuwa na imani, wewe vumilia. Sababu Mungu tunaomba mimi na wewe haiko sawa Mungu mwingine. Ni mwenyewe anakuwa anaona, lakini anajiri wakati wake. Kuna kwa wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Maana sio. Donc tujue kama ile malimiti baadaye alitutilia Mungu ataibriser na atachange mastati yetu. Neno hili liwekwe kwangu. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme nini kwa mhubiri wetu? Mungu awabariki. Sawa kabisa, amekuwa wazi, anasema kama Mungu atachange mastati zetu na tunavuka mipaka pale kwenye akashatilia limite, tujue kama kupitia neno ya magharibi ya leo Mungu atatuvusha mipaka. Kwa heshima kubwa tunaalika baba mchungaji kuombea neno. Karibu.
Merci Père kwa neema yako ya gracia saa hii tumeona nguvu zako na upendo wako. Libarikiwe jina lako na lipewe sifa mara elfu, kwa sababu Bwana hunyamaza, bali umeonyesha utukufu wa nguvu zako. Basi ututendee mema na utuongoze, tujue kuingia na kutoka, utufanye watumishi watiifu, tulio watumishi waaminifu. Tuondolee Yesu malumbano yote, kila ulimwengu wa kuzimu yenye inaweza sababisha tupotoke. Kwa jina la Yesu tunahitaji neema, uwezo na nguvu zako.
Baraka na kibali, e Bwana, uangazie, ili Bwana kote tutakanyanga, tusitawaliwe, bali twende tutawale, bali Bwana twende tuongoze, maana Ufunuo imesema fanya angalisho mahali ulipoanguka, usianguke tena. Basi Mungu ututembelee kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, tunafika muda mzuri ya kusikia matangazo. Tuna